Hapa Star TV, kipindi cha Amka TumsifuMungu, tumwimbie pia tujifunze neno la Mungu. Star TV, kituo bora, kutana na Mungu wako. Pia utafahamu shuhuda nyingi za waimbaji wa nyimbo za Injili kutoka ndani na nje ya Tanzania. Ni hapa hapa Star TV kila siku Jumapili. Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, Bright Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie.
Ya mtazamaji wa Star TV, tumekuwa katika kipindi cha TumsifuMungu na bado kinaendelea, na tumekuwa na nyimbo mchanganyiko. Sasa imefikia zamu ya kujifunza neno la Mungu katika mada ambayo iko mezani. Mbele yako ni mchungaji Daktari Jacobo Mutash. Ninaomba uendelee kuwa pamoja nami mpaka hapo utakapofika mwisho. Ninaamini ya kwamba hautajuta kunisikiliza, utapata faida. Kwa mimi ninachokuomba uendelee kuwa pamoja nami mpaka mwisho. Usihamishe kituo wala usifunge TV kwamba kwa kuwa nimeshika Biblia huenda naongea na Wakristo tu. Lakini wengi mmeshanijua mimi nikiwa hewani naongea na jamii nzima. Ninaamini kabisa mada ya leo inagusa kila mtu, na mimi ninavyosemaga kwamba nakuja na maswala mtambuka. Nakuja na maswala mtambuka. Kwa hiyo mada ya leo naamini itakusaidia. Hata kama utaona kama vile labda haikuhusu, mimi naamini nakuhusu, na mimi naamini namsaidia mtu hata mmoja au wawili kwa kuwa naongea na jamii nzima. Asante ndugu yangu mtazamaji wa Star TV. Tuendelee sasa na mada iliyoko hewani leo. Ninaongelea kuhusu dhambi ya siri. Dhambi ya siri. Sasa kabla sijaenda kwenye maandiko, naomba utulie hapo ulipo niombe. Baba Mungu mtakatifu, niko mbele zako kukushukuru kwa ajili ya asubuhi ya baraka na wakati mzuri ambao umetupa kuwa pamoja na mtazamaji huyu ambaye ameamua kusikiliza ibada hii kwa muda mfupi, lakini najua unaongea na kila mmoja. Nitumie tu kama chombo chako kuongea na kila mmoja anayetazama, anayesikiliza. Wote tunajifunza kwako kwa sababu ni wewe unayesema nasi. Nitumie kama chombo chako, weka usikivu ndani ya kila mmoja tupate faida. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Mtazamaji, nimeshajitambulisha kwako kwamba mimi ni mchungaji Dr. Jacobo Mutash, nachunga kanisa la EAGT hapa Kiloleli Mwanza. Kuhusu dhambi ya siri, nimeamua kuleta mada hii kwa sababu wako watu ambao wanadhani wakifanya dhambi zingine zisizoonekana au wakiwa na mipango ya kufanya dhambi, wao wanadhani kwamba Mungu haoni, Mungu hawezi kuangalia. Lakini mimi nasema kwa maandiko haya ambayo nitakuja nayo na ufafanuzi huu, naamini kabisa utajua kwamba kutenda dhambi ya siri sio tija, sio tija. Kwanza dhambi kama dhambi kwa mtumishi wa Mungu au kwa mtakatifu yeyote, maana wengi wanasema ni watakatifu, kila mmoja ana matumaini ya kuishi na Bwana milele. Nikusaidie kabisa kwamba ziko dhambi ambazo watu wanadhani kwamba Mungu haoni na wanajitahidi sana kumficha Mungu, kuwaficha wanadamu, lakini Mungu huwezi kumficha kitu. Na hicho ndicho mimi nachokuja nacho kukuweka wazi kwamba Huna sababu ya kuendelea na huo mwenendo unaokwenda nao ukidhani kwamba Mungu hakuoni, wanadamu hawakuoni. Unaweza ukamficha mke wako, unaweza ukamficha mtoto wako, unaweza ukamficha bosi wako, unaweza ukamficha mchungaji wako, lakini Mungu huwezi kumficha jambo lolote. Na hata hao niliwataja ukiwaficha, kuna wakati dhambi haitasitirika. Kuna wakati dhambi itakuwa wazi. Na ukumbuke kabisa, kabla sijasoma maandiko, kila dhambi ambayo mwanadamu anaifanya iko siku moja Mungu ameiweka kwa ajili ya kumwaibisha. Hautadumu kutenda dhambi, unaficha, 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 lakini iko siku Mungu ameiweka kabisa maalum kukuaibisha. Tuanze na Isaya ile sura ya 29 ule mstari mmoja tu wa 15. Biblia inasema, ole wao wanaojitahidi kumficha Bwana mashauri yao, na matendo yao yamo gizani. Nao husema, ni nani atuonaye? Ni nani atujuaye? Ili niongee vizuri niunganishe na Yeremia ile sura ya 23 mstari wa 23 mpaka wa 24. Anasema, mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana, mimi si Mungu aliye mbali. Je, mtu yeyote aweza kujificha mahali pasiri Mungu nisimuone? Narudia hapo. Je, mtu yeyote aweza kujificha mahali pasiri nisimuone? Asema Bwana. Je, mbingu na nchi hazikujawa nami? Asema Bwana. Sasa ukishajua hivyo, ujue kwamba Mungu huwezi kumficha jambo, na kama alivyosema, ole wao wanaojitahidi. Mwanadamu anaweza akajitahidi kufanya dhambi yoyote, na kwa kuwa naongea na watu wote, niongee dhambi ambayo imezoeleka, ambayo inaonekana ni dhambi kabisa. Zingine watu wanaweza kasema kama sio dhambi, kwa mfano uongo, kwa mfano ugomvi, kwa mfano wizi. Watu wanaweza kaona kama sio dhambi kabisa. Kinachoonekana haraka dhambi ikaonekana haraka hii ni dhambi. Na mimi nitastiki sana katika hiyo, niwasaidie wengi. Ni uzinzi. Ni uzinzi. Mtu anaweza akaficha dhambi hiyo ya uzinzi, ziko zingine nitasema hapa, lakini akidhani kwamba amejitahidi sana kumficha mke wake, amejitahidi sana kumficha mume wake, maana jambo hili inaweza ikawakuta wote, haijalishi ni nani, lakini ukadhani kwamba unamficha huyo, lakini Mungu anasema unajitahidi kumficha, lakini Mungu huwezi kumficha chochote, huwezi kumficha chochote. Na katika Zaburi nadhani nisome na huo mstari nitiririke vizuri moja kwa moja. Zaburi 139 ule mstari wa 7 mpaka wa 8 anasema hivi: niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe upo. Kama ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Unaona, unaweza ukaona kwamba kwa kweli hakuna jambo ambalo utafanya, ndugu yangu mtazamaji, ukamficha Mungu. Utajitahidi kumficha mkeo, nimesema, lakini iko siku na iko wakati utajikuta huwezi pia hata yeye kumficha kitu. Na watu wanaingia katika dhambi hiyo ya siri ya kuficha ficha, baada ya kuwa na tamaa ndani mwao. Unajua tamaa, Biblia nitakusomea andiko hapa. Dhambi haikurupuki ikatokea hivi chwap. Ina mchakato wake. Inaanza kama tamaa, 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 inakwenda baadaye inachukua mimba, inakomaa, inachukua mimba, inazaa dhambi. Dhambi nayo inakomaa, inazaa mauti. Kwa hiyo inaanza kidogo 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 kidogo. Na nitakuja kufafanua hapa, wengi wameponzwa na mazoea. Wameponzwa na mazoea. Sasa kabla sijasema mazoea, pia nikusomea andiko katika Yakobo. Utanisamee sana, maandiko ni muhimu sana kuliko hata maelezo yangu, kwa sababu ni Mungu anaongea na wewe. Yakobo ile sura ya kwanza ni mstari wa 24 na wa 25, wa 14 na wa 16 mpaka 16. Biblia inasema namna hii. Yakobo ile sura ya kwanza mstari wa 14 mpaka wa 16 anasema, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti. Mbele ya dhambi yoyote, ndugu yangu naye nitazama na kunisikiliza, mbele ya dhambi yoyote ni mauti mwisho wake. Lakini inaanza tamaa, kama nilivyosema, inaanza mazoea. Mazoea. Wanaume mnisikilize kwa makini hapo. Wanaume wengi wamevunjiwa heshima kabisa. Tena saa nyingine mwanaume ni msomi, mwanaume ni mheshimiwa, mwanaume ni mtumishi wa Mungu kama mimi hivi, lakini kama ninavyokuambia, dhambi haichagui. Maadamu umeipa nafasi itakushughulikia tu. Maana katika hiyo hakuna Myahudi wala hakuna Myunani, hakuna tajiri, hakuna maskini. Maadamu dhambi umeipa nafasi katika moyo wako, inachukua nafasi na inakuaibisha. Sasa nimesema inatokana na mazoea, mazoea, mazoea. Nilalie zaidi kwa wanaume. Mwanaume ukikuta ameanza mazoea na mfanyakazi wa ndani, huku akimficha labda mke, akimficha mke wake na lolote analomfanyia huyu binti. Niseme mabinti zaidi kwa sababu mimi naongea na wanaume, niongee mabinti au wamama ambao wanafanya kazi hapo nyumbani. Ukishaanza mazoea naye huyu mtu, ujue unaelekea kubaya. Kumbuka niliwahi kutahadharisha na bado naweza nikakukumbusha kwamba mkisha kuwa na mfanyakazi hapo nyumbani, ni binti au ni mama, ni marufuku kabisa mwanaume kuwa na simu ya house girl. Marufuku kubwa kabisa mwanaume mwenye nyumba, baba mwenye mji, ukawa na simu ya mfanyakazi wa hapo nyumbani. Mnawasiliana nini? Kwa sababu mfanyakazi wa ndani kwa usalama wa ndoa anapashwa awasiliane moja kwa moja na mama mwenye mji, na maagizo yote yapitie kwa mama kwenda kwa huyu mtu. Sasa mazoea yakishaanza, unamshirikisha. Unaweza kuchukua hata simu kama hii, unaweza kumuonyesha, binti, hebu njoo angalie hivi, hii ina maana gani? Hivi umeiona hii, kwa mfano hii. Sasa aweza akatazama kwa remote, itabidi akusogelee. Na anapokusogelea anaangalia. Angalia, ameshaanza kuwa karibu na wewe. Alafu itatokea sasa mtazamane. Nilishafundisha na bado naweza nikakukumbusha. Eye contact inapokuwa imetokea kati ya wewe na huyo binti, kuna kitu kinaumbika kati yenu. Sasa yale mazoea yakiendelea, iko siku mama mwenye mji atakuja wakute kabisa mmekaa mnaongea, hata kama mjatenda dhambi yoyote, hamjazini, lakini mko kwenye mchakato, na shetani anatumia nafasi kama hizo. Mimi nimetoa mfano wa house girl, lakini inatokea kabisa wanaume wengine anavunjiwa heshima kutembea na mdogo wa mke wake au dada wa mke wake, inatokea kabisa hiyo. Sasa yote hayo inatokana na mazoea na mazoea na mazoea. Wewe baba mtu mzima kabisa, wengine saa nyingine hawa ni kama watoto wako kabisa, lakini unamtania tania, lakini unamhaidi vitu vingine ambavyo viko nje ya uwezo wake. Unaweza ukamwambia kabisa hii simu sio saizi yako, wewe hutakiwi kuwa na simu kama hii. Nadhani nikutafutie simu au unasemaje? Sasa wakati unataka kumtafutia simu na unamletea simu kweli utani, simu ya fedha ambayo ni gharama kubwa, hata mke wako hana. Alafu unamwambia usimwambie dada yako au usimwambie mdogo wako, inategemea huyu ni mdogo au ni mkubwa. Unanielewa, usimwambie mdogo wako. Sasa unapomwambia hivyo, wewe unadhani kwamba umemaliza, lakini usisahau wewe kwako unaficha kwa sababu ni aibu, lakini kwake ni fahari kubwa kwamba umemnunulia simu ya gharama ambayo hata mke wako hana na vitu kadha wa kadha. Na nimetoa mfano wa simu, lakini unaweza kumpa zawadi. Yaani mazoea yanaanza kwa vitu kama hivyo, simu, zawadi, unaweza kumnunulia nguo. Wengine wanakuwa wajinga zaidi, anamnunulia mpaka nguo ya ndani. Sasa hamjafanya tukio lolote la kuzini, lakini mko katika harakati hizo, na nikukumbushe kabisa kwamba shetani sio mjinga, umempa nafasi kubwa kama hiyo, aache kutengeneza nafasi mkafanya hilo tukio. Wengine wanakwenda mbali zaidi, mtanisamee sana wanaume na waponya ninyi zaidi, kwa sababu mimi ni mwalimu wa ndoa, alafu ni mwalimu wa elimu ya jamii. Nimekutana na wanaume wengi, unaingia katika mtego hata wa kumzoea zoea sana mama mkwe wako, mpaka mnafikia mahali pa kuingia katika zinaa. Mama mkwe kabisa. Naposema hivyo mnielewe, sio mama mkwe wote ni wazee Alafu mama mkwe wengine ni warembo kuliko hata watoto wenyewe. Kwa hiyo alafu mama mkwe mwingine ni muhuni, unaona. Kwa hiyo unapogusa ni kama vile umesukuma aliyechuchumaa, au umempiga teke chura, unamuongezea mwendo. Unamtania mama mkwe mpaka anaingia kwenye mambo hayo, na unakuta tayari unakuta umeshaingia kwenye dhambi, na mtafanya hiyo dhambi kama dhambi ya siri. Mtakapoanza kuzini hapa, mnafanya kama siri kabisa, asijue huyu, usimwambie mtoto, usimwambie mke wako, usije ukamwambia baba, usije ukamwambia mama yako, 1 2 3. Lakini ukumbuke nimesema kuna dhambi ambazo hazijifichi. Hata kama ungetembea na mtoto wako wa kuzaa, maana sasa hivi dhambi imeota mizizi, hata watu wanatembea na watoto wao wa kuzaa kabisa. Mimi ni Mtanzania na mimi nasikiliza sana vyombo vya habari na mitandao yetu hii. Kuna kesi nyingi sana unakuta mtu ametembea na mtoto wake wa kuzaa, binti yake kabisa. Lakini walianza katika mazoea na tamaa zao, haikukurupuka wakazini, hapana. Wameanza katika mazoea, au mke au bosi na secretary au bosi na mhudumu. Unajua jambo hili alichagui popote. Nimesema tajiri, maskini, bosi asiyekuwa bosi, mwenye elimu na asiyekuwa na elimu. Maadamu umetoa nafasi tu ya tamaa na shetani akapata hiyo nafasi, lazima hiyo tamaa ichukue mimba, ikomae, izae dhambi, na dhambi kikomaa, tumesikia mbele yake itakuwa mauti. Na hayo maandiko mimi nitakuletea hapa sasa hivi muda sio mrefu, lakini endelea kunisikiliza nikuponye kabisa. Acha mazoea na house girl, acha mazoea na mdogo wa mke wako, acha mazoea na dada wa mke wako, acha mazoea na mama mkwe. Hata kama mama mkwe wengine wanasema mimi niko simple, mimi sina complications zozote, mwanangu usiogope, hakuna tatizo lolote. Tatizo lipo kwa sababu huyu ni mwanamke na huyu ni mwanaume, na mwanamke na mwanaume wakishaweka mazoea, lazima iko siku watafanya tatizo. Na positive na negative zikizidi kugusana, lazima cheche zitatokea. Sasa mimi nawaponya kabisa ni kuweka umbali. Tena wazungu wanasema weka distance, keep distance na watu hao nimekutajia, kama ni mwanaume na kama ni mwanamke pia hivyo hivyo. Ujiponye na hao watu wanaitwa wanaume, au watu wanaoitwa wavulana au vijana. Sasa mimi nitaka hilo mlipate kwanza namna hiyo, kwamba hii dhambi inakwenda kukomaa na kuzaa mauti, lakini kabla haijaleta mauti inaleta aibu kwanza. Aibu kwanza. Kwa maandiko haya utakuja kunielewa. Mithali sura ya 6, usikilize hapo, najua utaendelea kunielewa ndugu yangu. Kumbuka naongea kuhusu dhambi ya siri, dhambi ambayo watu wanadhani kwamba wamejitahidi kumficha Mungu, wamejitahidi kumficha mwenzake. Nikisema mwenzake inaweza ikawa ni mwanamke amejitahidi kumficha mume wake, mwanamume amejitahidi kumficha mke wake. Kumbuka ninaposema hivyo, kuna watu wana mawezo yao. Kuficha hakuishii hapo hapo chumbani au nyumbani pale. Mtu ana uwezo wake wa kifedha, anaweza akamwambia mwenzake twende tufanye jambo hili Arusha, na wanatoka Mwanza wanasafiri mpaka Arusha, Dar es Salaam. Uwezo kama ni mkubwa, hata nje ya nchi hakuna mtu yoyote atakayewaona, wala baba wala mama wala mtu yoyote wala mke wala mume, lakini Mungu yupo. Nimetangulia kukusomea maandiko yale. Mungu huwezi kumficha chochote. Amesema hata ungekwenda mbinguni utakuta yeye yupo. Unaona? Hata ungeenda kuzimu anasema atakutoa, mkono wake utakutoa huko. Sasa dhambi ya siri ndio ninayozungumzia. Sasa inafikia hatua ya kukuaibisha. Na usikilize Mithali sura ya 6, nikusomee mistari michache tu, mstari wa 27 mpaka wa 29, alafu nisome 31 na 32 na 33 hapo hapo karibu karibu. Nirudie kutaja maanake mnaandika, najua tuko ibadani sasa. Mithali sura ya 6 mstari wa 27 mpaka wa 29, alafu niruke nisome 32 na 33 hapo hapo chini. Anasema, je, mtu aweza kutia moto kifuani pake na nguo zake zisiteketezwe? Je, aweza kukanyaga makaa ya moto na nyayo zake zisiungue? Ndivyo alivyo aingiaye kwa mke wa jirani yake, na kila mtu amgusaye huyu atakuwa na hatia. 32 na 33, mtu azinie na mwanamke Hana akili kabisa, anafanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haitafutika. Nikisema hivyo nina maana kwamba ukishafumaniwa, aibu hiyo na heshima yako haipo tena, na aibu hiyo anasema na fedheha haitafutika. Hebu kumbuka, umefumaniwa ni kiongozi katika nafasi ya jamii labda, au ni baba mwenye mji. Tuache mambo ya kiongozi, ni baba mwenye mji, kila mtu anajua na heshima zako katika mtaa huo. Lakini sasa umekamatwa live na mke wa jirani yako. Unajua dhambi ya uzinzi, nimesema nitastiki hapo zaidi, zingine mimi nitazisema polepole, labda baadaye utaziacha. Lakini dhambi ya uzinzi iko kama ugonjwa. Ugonjwa. Na ndio maana mtu anaweza katembea na mtoto wake, anaweza katembea na mama mkwe, anaweza katembea na mfanyakazi wa ndani. Kwa hiyo mimi nasema ukishafumaniwa live na mfanyakazi wa ndani, hebu niambie hiyo aibu kama itafutika vipi? Umekamatwa live na mama mkwe, hiyo ndoa kwanza haipo tena. Huyo mtoto wake akishagundua kwamba umekamatwa na mama yake mzazi, hiyo ndoa haipo tena. Lakini pia aibu hiyo na fedheha hiyo haitafutika, haitafutika. Na nimeshakwambia kwamba dhambi ikishaamua kudhihirika na Mungu ameweka siku ya kukuaibisha, ndio kama hiyo. Lakini kuna hatua nyingine, unaweza ukampa mimba huyo binti, mimba ukampa mfanyakazi wa ndani, mimba ukampa mdogo wa mke wako, mimba ukampa dada wa mke wako, mimba ukampa mama mkwe. Sasa sijui kama hiyo nayo ipo inatokea, kwa sababu sio mama mkwe wote ni wazee. Mama mkwe wengine bado anazaa, ukampa mimba. Aibu inakuja mtoto anapozaliwa, copyright kabisa. Na mheshimiwa, unasemaje hapo? Unasemaje aibu hiyo? Utakafanyaje katoto kale? Copyright kabisa. Hata ni kadogo kadogo kabisa, lakini hata kakitabasamu hivi asema, jamani, hata kucheka ni baba mwenyewe. Hivi baba aligafilikaje akafanya dhambi kama hii? Lakini ndio hivyo tena, aibu imeshaingia na bado hatari imeshatangazwa. Sasa mimi nachokiona hapo mbele yake, ndoa haipo, hata kama inakuja mauti baadaye. Unajua mauti hapa inatajwa kwa sababu ninyi wenyewe ndugu zangu mnaonitazama na kunisikiliza ni mashahidi, kwa sababu ni Watanzania wenzangu, tuko pamoja hapa nchini. Unasikia sasa hivi matukio yalivyopamba moto. Mke kumuua mmewe kwa wivu, sababu za wivu wa kimapenzi. Mume kumpiga risasi mke wake, tumesikia hayo sasa juzi juzi tu, kwa ajili ya wivu wa kimapenzi. 1 2 3 inatokea vitu vya namna hiyo. Au huyu uliyetembea naye mfanyakazi wa ndani ni mwathirika. Umechukua ukimwi bila wewe kujua, lakini ulijua unatembea na mrembo hapo nyumbani, na saa nyingine unalazimika kutembea naye kwa sababu umeshamgharamia sana. Hebu angalia, umempa simu ya milioni 1, mke wako ana simu ya promotion, wewe una simu ya 200,000, lakini kwa kujikomba kwa huyu na shetani alivyokuondolea ufahamu wako ukamnunulia huyu simu. Sasa hii simu ulionunua na gharama zingine nyingi nyingi umejiingiza, unajikuta lazima ulazimishe utembee naye kimapenzi. Sasa huyu ni mtu ameathirika, we hujui. Umeshachukua ukimwi, niseme moja kwa moja, haya umeshapeleka kwa mke wako, umeshaoa familia nzima. Mshahara wa dhambi ni mauti, tayari imeshaingia. Pamoja na hiyo mauti ya kuuana wenyewe kwa wenyewe, pamoja na mauti, mwanamke akasema mimi siwezi kufanyiwa dharau ya namna hii, akaamua kula sumu akafa. Wengine tunasikia amejinyonga. Ndugu zangu, mnisikilize na mnielewe, na ninamsaidia mtu hapa. Mimi naamini namsaidia mtu hapa. Tamaa ya nini? Tamaa ya nini? Unaweza ukakuta mtu anaacha mke wake mzuri kabisa, anachukua mwanamke. Wala hakuna mwanamke mbaya, kila mtu ni mzuri kwa namna yake, lakini unamwachaje mrembo huyu nyumbani ambaye Mungu amekupa na mmeshazaa watoto? Saa nyingine najua wanaofanya matukio hayo, usije ukadhani ni vijana tu. Unakuta watoto wenu wengine ni wakubwa, wanafanya kazi mahali fulani, wengine wako vyuoni, lakini we mzee kutembea na binti huyu mdogo, tena makamu ya mtoto wako au mjukuu, unatafuta nini huku ukamwacha huyu? Kama ni tamaa, tamaa ambayo matokeo yake ndio hayo, mauti.
Sasa nimehangaika na wanaume, lakini watu wanaweza kadhani wanawake ni shwari. Wanawake pia sio shwari. Wanawake pia sio shwari. Ikitokea mwanamke anamfanya kazi pale nyumbani ambaye ni mvulana, tukiacha mifano mingine, ningekuwa na muda nikawaambia habari za Yusufu na mke wa Potifa. Huyu mama na cheo chote na mume wake ni mkuu wa majeshi kabisa, kila kitu kipo pale nyumbani. Kutembea na mtumwa wa pale nyumbani Yusufu amemkamata na amejaribu mara kadha wa kadha, muda hautoshi nisome hayo maandiko, lakini kueleza hicho kisa kwamba huyu mama mke wa Potifa amefanya juhudi kumkamata huyu mtoto, ameshindwa. Lakini kitu gani kinamsukuma huyu mama kukamata huyu mtoto mdogo tena mtumwa mpaka akaamua kukimbia, japokuwa baadaye alisingiziwa akafungwa na kuendelea huko nisiende. Lakini nataka nikuonyeshe kwamba hili tatizo haliko kwa wanaume tu, hata wanawake. Wanawake sio ajabu tunasikia kesi ziko mitaani tu hapa, mwanamke mke wa mheshimiwa fulani, mke wa tajiri fulani, mke ambaye pale nyumbani kila kitu kipo, lakini akatembea na dereva wa pale nyumbani, akatembea na mlinzi wa pale nyumbani, akatembea na mkatanyasi wa pale nyumbani, mama mtu mzima. Sasa ujue kabisa huo ni ugonjwa kama nilivyosema tangu mwanzo, na baadaye nitatoa dawa. Watu watashindaje hiyo dhambi? Nitatoa dawa baadaye, usiondoke. Sasa huyu mama unaweza kumshangaa anavyoamua kutembea na watu wa namna hiyo niliowataja. Sio kwamba hao sio watu, ni watu, lakini sio grade yake, alafu sio heshima yake, alafu ye ni mke wa mtu, alafu ni mke wa mtu mkubwa, ana heshima yake pale nyumbani au katika mtaa huo, wengine hata katika taifa hili, lakini wanafanya matukio hayo kwa sababu ya udanganyifu wa shetani, kama nilivyosema kule, wanadanganywa mpaka wanadanganyika, wanaingia katika tamaa ya zinaa. Sasa niliposema kwamba na wanawake wapo, katika mabano nikwambie kwamba watu unaosikia wanaitwa sugar mami, hilo neno sio jipya na haikuanza leo. Nimemwacha Yusufu na mke wa Potifa, wacha nikupe huyu sasa usikie, ndipo utaamini hiki nikisemacho. Ni sura ya 7 Mithali. Usikilize huyu mama. Huyu sasa ndiye ametia fora. Ametia fora kuliko hata mke wa Potifa. Sikiliza Mithali sura ya 7, nianzie mstari wa 10, nitasoma mpaka 21. Sikiliza kwa makini. Na tazama, mwanamke akamkuta, yani akamkuta kijana. Ukisoma hiyo mistari hapo juu, anaongelewa kijana, tena ameitwa kijana mpumbavu asiyekuwa na akili. Sikutaka kumsoma huyu, mimi natafuta huyu mwanamke. Mstari wa 10, na tazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, yani huyo mama, huyo mke wa mtu ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo, ana kelele na ukaidi, miguu yake haikai nyumbani mwake. Mke wa mtu huyo, utakuja kuamini baadaye, atatamkwa kabisa ni mke wa mtu. Miguu yake haikai nyumbani mwake, mara yu katika njia kuu, mara viwanjani, naye huotea kwenye pembe za kila njia. Basi akamshika huyo kijana, akambusu, akamwambia kwa uso usio na haya. Sasa hapo kumbuka, anaposema uso usiokuwa na haya, hapa kijana anafanya asilotaka. Wewe umekamatwa na mama mheshimiwa, saa nyingine ni mheshimiwa anamjua, amembusu mtoto, inabidi agondele tu atulie. Uso hauna haya. Anamwambia hivi, mama anamwambia kijana, kwangu ziko sadaka za amani, leo hivi nimeziondoa nadhiri zangu, yani sina kifungo chochote, niko free, don't worry. Ndiyo maana nikatoka nikulaki, kwa kuwa sina kizuizi chochote. Nikakutafuta uso wako kwa bidii, nami nimekuona. Maana nyingine, Mungu anipe nini? Nimekuona mtoto. Tena wa siku hizi ndiye anaongezea my dear, my love, my sweet. Jamani, Mungu anipe nini? Nimekuona. Imeandikwa hapa. Nimetandika kitanda changu. Anazidi kumhutubia huyu mtoto. Nimetandika kitanda changu na magodoro ni magodoro mazuri, matandiko ya Kimisri yenye mistari. Nimetia kitanda changu manukato, manemane na udi na mdarasini. Mdarasini tunaweka kwenye chai, mke wa mtu kaweka kwenye shuka, kwenye kitanda, kumdanganya huyu mtoto wa watu. Tena mtoto utaona mwenyewe hapa baadaye inavyoendelea. Haya, anamwambia, haya na tushibe upendo hata asubuhi, tujifurahishe nafsi zetu kwa mahaba.
Mama, huna aibu kabisa, unamwambia mtoto makamu ya mtoto wako kabisa, mshibe mahaba mpaka asubuhi. Anaendelea, maana mume wangu hayumo nyumbani. Sasa hapo unathibitisha ni mke wa mtu. Maana mume wangu hayumo nyumbani, amekwenda safari ya mbali. Ehe, amechukua mfuko wa fedha mkononi. Amekwenda nchi ya mbali na mfuko wa fedha mkononi. Hiyo nchi ya mbali labda ni Dubai, labda China, lakini mfuko wa fedha mkononi. Huyu ni mtu mkubwa, ni tajiri mkubwa. Naendelea, atarudi wakati wa mwezi mpevu. Kwa hiyo don't worry, usiogope, tuendelee kula mahaba mpaka asubuhi. Anaendelea kumalizia, kwa maneno yake mengi huyo mwanamke na ulaini akamshawishi, na kwa ubembelezi wa midomo yake akamshinda. Mtoto hana la kufanya sasa. Naona nilitaka nikuthibitishie kwamba dhambi hii iko pande zote. Mashuga dadi, mashuga mami wako pande zote. Sasa hii ni dhambi ambayo nataka niwasaidie asubuhi ya leo, mwaweza kuiepuka kutokana na mambo ambayo nitakuelekeza hapa. La kwanza kabisa nimesema weka distance na mambo haya. Weka distance, weka umbali na watu hawa. Mimi najua kabisa utapona. Unaweza ukaepuka kabisa na ukashinda na ukapona. Katika hili mmesikia ndugu zangu mnaonitazama na kunisikiliza, wanaposema michepuko mara nyingi wamewasukumia wanaume kuwa na michepuko, lakini na wanawake saa nyingine wanakuwa na michepuko. Na neno mchepuko manake dhambi ya siri, hataki mtu ajue, inakuja kujulikana baadaye, baada ya ule mchepuko labda kubeba mimba, baada ya ule mchepuko labda kujigamba mitaani. Maana wewe utamwambia usiseme, lakini kwake ni fahari kujitambulisha kwa watu, hata jirani, hata mmoja kumwambia bwana, yule mali yangu yule, lile buzi langu. Yani watu wanaitwa mpaka majina mabaya, lakini bado wanayavumilia, wanaendelea nayo. We tajiri mkubwa kabisa maarufu, unajulikana katika mji fulani, au mheshimiwa fulani, una nafasi kubwa katika jamii. Inaweza kuwa serikali, inaweza kuwa shirika, inaweza kuwa kampuni, au inaweza kuwa nyumba ya ibada kama hivi. Maanake sasa hivi hata viongozi wa dini wengi wamevutwa katika hayo. Nasikiliza sasa, umevutwa mpaka umedanganyika, ukadanganywa. Ehe, sasa ukaenda kwenye mchepuko, una mchepuko ambao hutaki mke wako ajue, lakini baadaye atajua, kwa sababu ukishaupa mimba mchepuko, hiyo mimba inahitaji matunzo. Iko siku atakukosa ukuja siku hiyo, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu atapiga simu kutaka kujua uko wapi na tunaishije hapa. Na sasa hiyo simu nimesema iko siku Mungu ameiandaa ya kukuaibisha. Hiyo siku simu siku hiyo ndio inapokelewa na mama mwenye mji. Nadhani umeiacha hapo, umeenda kuoga au umeisahau, unazo mbili, umetoka na moja unaongea hapo nje, moja umebaki hapa, mchepuko umepiga simu, unaulizia matumizi, unaulizia sasa huu mzigo nilionao nifanyeje? Kesho wanasema twende kliniki, wanasema niende na mume, niende na mume wangu. Kwa hiyo kesho unavyopanga ratiba zako ukumbuke tunakwenda kliniki. Sasa mpaka inaanza kuwa kero hata kwako wewe mwenyewe, sababu wache kazi za watu, unakwenda kliniki na mchepuko. Hata kama wewe unaomba ruhusa kwa bosi, unamwambia naenda kupeleka mke wangu labda hospitali, tunakwenda kliniki, na kila mtu anamjua mke wako ni mzee kama wewe, ameshakoma hata kuzaa. Huyu ni mke gani ambaye unaenda naye mchepuko nani hospitali? Aibu inaanza kutoka kidogo kidogo. Haya, tunasubiri mtoto azaliwe, ndio unaletewa mtoto na matunzo yanatakiwa na mambo kama hayo. Alafu kliniki lazima waulize baba wa mtoto ni nani, lazima atajwe, aandikwe pale. Kucheki ni jina maarufu la mheshimiwa fulani au la mtu fulani tajiri au la mtu fulani 1 2 3. Unaona, aibu zinaanzia hapo. Sasa mimi nilitaka myajue hayo. Kabla sijaenda mapumziko, niongelee pia kuhusu mabinti na wanafunzi, niwasaidie moja kwa moja. Mabinti na wanafunzi na wanawake wengine ambao nimetaja hapo, lakini wako wengine wanaangukia kwenye kundi la mabinti na wanafunzi. Wanaingia kwenye tamaa ya dhambi hii kutokana na tamaa ya vitu vidogo vidogo, vyakula, zawadi. Wanangu, kumbuka anayekupa zawadi anakwambia hii simu sio saizi yako, nitakununulia nyingine. Hakuna mtu mjinga atakupa simu ya 200,000 aishie pale pale. Wanangu, wanafunzi, mabinti, mnisikilize. Wewe binti unatakiwa utunze ubinti wako ili uolewe rasmi kwa heshima, kwa sherehe, uvae shela kama wenzako. Leo hii umeanza tamaa za mali na vyakula na zawadi, Umejikuta umenasa na mtu mzee kabisa au mtu mzima, sio lazima uwe mzee, lakini mtu ana mji wake. Sasa unapofanya zinaa hiyo na mtu ana familia yake, unataka kuwa mke wa pili? Hiyo ni swali. Lakini je, hata ukiwa mke wa pili, je, kama unasema umeokoka ndio umeacha wokovu hivyo? Au unakwendaje huko? Au kwa nini, kuna shida gani mwanafunzi? Sababu wanafunzi niwaambie moja kwa moja, najua shuleni kuna mahitaji ya namna mbalimbali, shuleni kuna shida. Saa nyingine labda nichomekeze hata kwa wazazi, watoto wetu wa kike. Kwa ninyi ambao mna watoto wa kike, mimi na wajukuu wa kike na mimi wajukuu, tuwape mahitaji yao yote ili wasiingie kirahisi kwenye vishawishi. Nikisema mahitaji yao nina maana ya mafuta ya kujipaka, dawa ya mswaki na viera vya hapa na pale kumsaidia, hiki kimeisha, hiki kimeisha, vinguo vya ndani. Sasa saa nyingine hao mabinti nao wazungumzia hapa ni wale ambao tayari wameshaingia kwenye ubinti, na vifaa vya kujihifadhi wakati wa siku zake. Badala ya kumwacha tu hivi hivi unasema atajisaidia huko huko. Kujisaidia huko huko ni kupata kuingia kwenye mitego ya hao wajanja. Takuja nisome maandiko hapa, lakini niwaokoe kabisa na tatizo hili watoto wetu. Nimechomekeza kwa wazazi, sisi kwanza tuwatosheleze watoto wetu, tujitahidi tufanye kwa nafasi yetu badala ya kuhesabia nauli juu ya alama. Unajua kuna wazazi wengine anahesabu kabisa nauli juu ya alama kabisa. Anasema kutoka hapa mpaka Shinyanga ni shilingi ngapi? Anamwambia 15,000 hizi hapa. Alafu kutoka Shinyanga kwenda sijui mji gani tena jirani huko labda ngapi? 3,000 hizi hapa. Alafu umesema dawa ya mswaki shilingi ngapi? 1,500 hizi hapa. Sasa vipengele kwa vipengele, hizi hapa, hizi hapa juu ya alama. Na saa nyingine kingine kitaangukia kwenye 35,500, anasema hapa sina change, kimbia utafute 5,000 pale kwa jirani urudishe change yangu. Yaani unashangaa mzazi wa namna hii, mtoto anachukua fedha juu ya alama. Hata hivyo anafika mahali basi limeharibika, wanatakiwa kubadilisha basi kuchukua lingine na kulipa tena. Mtoto anafanyaje kama hajaingia kwenye mitego ya wajanja? Wazazi hapo, wazazi hapo, wazazi. Tuwape watoto mahitaji yao yote na tutumie busara kuwapa mahitaji ya kutosha na fedha zinazozidi hapo ili waweze kuepuka hiyo mitego ya hawa wahuni. Nimeona hivyo. Lakini na watoto niwaambie, mjue familia mlikotoka, kila mtu ajue historia ya familia yake. Uwezo tunaachana hapa na pale, hatulingani. Sasa kama unajua nyumbani kuna matatizo ya uchumi yako hivi na hivi, mtoto jitahidi kuishi hayo maisha ya hapo nyumbani. Imekwisha dawa ya mswaki, vumilia, vumilia, au watakupa siku zikipika utapata, kuliko kuchukua lotion ya hawa, unachukua marashi ya huyu, unaomba perfume kwa huyu, sabuni mesha, unaomba huku na huku. Sasa hao nao waomba wenzako hawa wasichana ambao ni wahuni, maana inategemea hicho chumba mnacholala kama ni bweni, ni mtu wa aina gani, labda ni kahaba. Sasa utamchosha baadaye na kuambia bwana, kama unataka hivi vitu nikupeleke vinakopatikana, nimechoka. Sasa kwa kuwa wazazi walikutupa na wewe labda ndio huna uvumilivu, ukaingia kwenye mitego ya kutafuta vinakopatikana. Sasa kwenye zamu ya mwanafunzi nasema, mwanangu, vumilia, vumilia, vumilia. Wenzako wanajipaka lotion, jipake mafuta yako ya mgando vizuri tu. Wenzako wanaogea Imperial, sabuni ya Imperial, labda Imperial na zingine zina majina mazuri, wewe ogea hiyo sabuni ya mche uliopewa. Moja kwa moja mwanangu, utamaliza hicho kipindi cha shule, unakwenda kuvikuta hivyo vitu vinavyobabaisha wengine, kuvikuta kwa wingi huko. Mungu amekuandalia mume wako mzuri, unakwenda kuishi maisha mazuri. Wewe vumilia, ufanye kilichokupeleka shuleni. Hapo nimemaliza kwa mabinti, lakini wasomee andiko kwamba wengi wanaanguka kwenye vyakula, kwenye mialiko. Karibu mnapata lini off, mnapumzika lini? Jumamosi. Basi kwenye saa 8 tukutane Mwanza hoteli au tukutane hoteli fulani tupate chakula pamoja. Hakuna mjinga wa hivyo aende kukugharamia chakula cha 100,000 na vinywaji, alafu akuage kama vile sister hivi, basi dada, asante kwa heri, usome vizuri, ujitahidi. Hayupo. Hayupo, nasema hayupo. Itabidi ulipe, na kwa maandiko haya utathibitisha anachokisema. Mithali sura ya 23 mstari wa 6 mpaka wa 8. Biblia inasema hivi. Sikiliza binti, sikiliza. Mwanafunzi sikiliza. Anasema usile mkate wa mtu mwenye husuda, Wala usivitamani vyakula vyake vya anasa, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Akwambia haya, kula. Jamani, nasoma, sio kwamba nazungumza, nasoma. Ni Mithali 23 mstari wa 6 mpaka wa 8, narudia. Usile mkate wa mtu mwenye husuda, wala usivitamani vyakula vyake vya anasa, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Anakuambia haya, kula, kunywa, lakini moyoni mwake hawi pamoja nawe. Kiswahili kingine anakupigia mahesabu. Mstari wa 8, tonge lile ulilokula utalitapika, na maneno yako matamu yatakupotea. Nimesoma, sio kwamba nazungumza. Unaona hapo sizungumzi na wanafunzi tu, nazungumza na mabinti ambao mna heshima zenu, unasubiri kuolewa. Utaolewa na nani? Umeshaingia kwenye mitego ya vyakula na mitego ya tamaa za namna hii. Na hiki ndio chanzo cha mimba za utotoni na ndoa za utotoni, kwa sababu ukishabeba mimba uko shuleni form 2, form 3, hata ingekuwa form 4, form 1, ukabeba mimba inawezekana ukaingia kwenye dhambi nyingine ya kuzitoa hizo mimba. Na ukitoa mimba ya kwanza utatafuta ya pili. Maana hayati baba wa taifa Mwalimu Nyerere aliwahi kusema mtu aliyekula nyama ya mtu hawezi kuacha. Mtu akila nyama ya mtu hawezi kuacha. Sasa maadamu umechokoza huu mwili ukajiingiza kwenye mambo hayo ya kikubwa, mtoto utakuwa unawakamata mwenyewe. Saa nyingine hawajakuita wewe unakwenda tu. Umekuja mimi saa hizi nilikuwa na mambo mengine. Nimekuja nikusalimie. Kwani vibaya? Kwani vibaya? Kwa lugha nyingine basi nishughulikie chapu chapu, ndio maana yake. Sasa mimba ya kwanza umeshaitoa. Itaingia, unaitoa ili uendelee na shule. Mnaenda kutoa na ya pili, labda kwa manesi, labda wapi. Sasa ya tatu unatoa mwenyewe, umeshakuwa mtaalamu. Ya nne mnatoa, inagoma. Inadai maisha ya kwako. Naona inadai ijulikane nani amekupa hii mimba. Sasa aibu zote hizi za nini? Nimesema mimba za utotoni ndio hizo. Alafu hiyo ni bahati mbaya au bahati, sio bahati nzuri. Nasema imeshatokea, mmeitoa hiyo mimba na mwenzako. Sasa inaweza ikatokea ukabanwa na wazazi wako, tuonyeshe aliyekupa hii mimba. Katika utoto wako kabisa, form 1 unamwambia ni mzee fulani huyu hapa, na yeye anabanwa, lazima akuoe. Na labda sio mzee, ni vijana wenzako tu hao wahuni, analazimishwa lazima akuoe. Sasa tayari inaingia kitu kinaitwa ndoa za utotoni. Mimba za utotoni imezaa ndoa za utotoni. Sasa sikiliza, binti huyu mtoto mdogo kabisa anapokwenda kujifungua, hawezi kujifungua kawaida, kwa sababu kwanza njia yenyewe haijawa tayari kutoa mtoto moja, haiwezi kabisa. Na labda ni mapacha, nani ajuaye? Unaona mkosi huo ni mapacha. Sasa hata kama watoto ni baraka, sasa inakuwa kama mkosi. Mapacha, mtoto mdogo ana miaka 16, 15. Mimba, mtoto hawezi kuzaliwa kawaida, atafanywa upasuaji. Sasa hali ikoje hapo? Na zile alizotoa kuna mikasi ilishatangulia pale. Daktari anajiuliza ni chane wapi? Ni chane wapi? Hebu mwenyewe mnishauri ni chane wapi? Matokeo yake huyu binti anaweza akafariki kwa kujifungua. Na sio hivyo tu, sasa tunasikia kilio cha fistura, fistura vimechachamaa kabisa. Ndio mwanzo wake sasa. Katika kuhangaika hangaika hivi unakuta kwamba mfumo wa chakula umeingiliana na mfumo wa mkojo. Urinary system imeunganika na digestive system. Sikiliza kinachotokea sasa. Huyu mtoto tayari fistura tayari kwa umri mdogo kabisa, na shule sasa wamelalia hapo hapo kwamba akishafanya akimaliza dressing zote hizo atarudi shuleni. Sasa ukibase hapo kwamba Mheshimiwa Rais aliporuhusu alikuwa anakuruhusu ufanye upumbavu wa namna hiyo, hapo ndipo mnapokosa shukurani kwa Mheshimiwa Rais, kwa sababu hakuwa na maana hiyo kwamba mchafuke iwezekanavyo. Hapana. Sasa imetokea hiyo, mwanangu, fistula ndio hivyo, alafu ndio hivyo, umeshajimaliza. Alafu huyu mtu mimba za ndoa za utotoni aliyekuoa alikuwa hajawa tayari hata kukuoa, ilikuwa ni michezo tu ya tamaa. Sasa amelazimika akuoe. Hebu niambie, hiyo ndoa itadumu? Maana mimi ni mwalimu wa ndoa, hiyo ndoa haipo.
Ndoa haipo tayari, imeshavunjika. Alafu hata wakiishi watalazimisha, hawawezi kuwa na amani yoyote katika nyumba. Ni ndoa yenye matatizo, na hizo ndio ndoa za migogoro tunazozisikia. Baadaye inafikia mwisho ni mauti, kama tulivyosikia, watapigana risasi, watakula vidonge, watajinyonga, wataondoka. Sasa mimi najua nimemsaidia mtu hapo, nimemsaidia mtu tayari hapo. Nipumzike. Wakati napumzika, sio kupumzika kwamba naondoka, nataka nisome messages ambazo zimenifikia hapa. Wakati unapigwa wimbo, nadhani mimi nitakuwa naandaa hizo message, nikirudi na kusomea hizo message. Ndugu mtazamaji wa Star TV, kipindi hewani ni Amka TumsifuMungu, na mada iko mezani ni dhambi ya siri.
Nimekwisha fafanua mambo mengi hapa, nilipumzika niweze kuzipata meseji zenu nizisome hewani. Sasa sikiliza meseji ndio hizi hapa, na muda wangu sio rafiki, naomba utege masikio kwa makini unisikie hizi message. Anasema mimi naitwa Akrith Swai, Akrith Swai kutoka Moshi. Nauliza, mume wangu anamnunulia house girl kila kitu. Ukimuuliza anasema unataka ununuliwe na wewe nani je? Sijamuona lakini nadhani anafanya hivi. Sasa ndugu yangu mwanangu Akrith, ndio hayo niliyoyasema, yanatokea. Mimi nakupa pole, lakini kitoka hapa nadhani baadaye nitataja namba zangu za simu, mnipigie tuendelee kushauriana. Hapa ni kipindi na muda wangu sio rafiki, lakini nakupa pole, lakini utanipigia nikupe ushauri. Mwingine anasema ubarikiwe mchungaji kwa kuelimisha dhambi ya siri. Mimi naitwa Isaya Mpondo, nipo Singida. Asante Isaya Mpondo. Mwingine anasema mchungaji ubarikiwe na Bwana, ubarikiwe na Bwana. Kweli unafundisha mambo ya ukweli kabisa. Mimi naitwa Malikia Disanka Karatu, Arusha. Ehe, asante sana Malikia. Alafu mwingine anasema mchungaji, Mungu akubariki kwa somo zuri. Ni mimi mchungaji Hunter wa Ilemba, Sumbawanga. Asante sana mchungaji mwenzangu kuniunga mkono. Tusaidiane basi kuielimisha jamii, maana watoto wetu na ndugu zetu na wanaume wazee kama sisi wako kwenye mitego hiyo, ni kukosa tu mafundisho. Wakati mwishoni namalizia nitakwambia ufanye nini. Alafu mchungaji mwingine, mchungaji mie ni Paulo, nauliza je, ukitaka kuomba msamaha kwa Mungu utajuaje kuwa umesamehewa? Kiongozi niambie, naomba unipe majibu. Ukishaomba msamaha utajua umesamehewa baada ya kuacha kabisa ile dhambi na kusonga mbele kumtafuta Mungu. Alafu moyoni utasikia amani. Alafu uwe na mawasiliano ya karibu na kiongozi wako wa imani, usiwe mbali sana, utapata majibu na utaendelea vizuri. Bwana asifiwe. Mimi ni Mama Murieri, tuliabudu wote Tarime tukiwa na mchungaji Maswi. Kwa sasa niko Dodoma, nimebarikiwa kukuona ukitupa ujumbe. Asante na kutafuta mchungaji na wahi ibada. Barikiwa sana. Na mimi na wahi ibada, Mama Murieri. Basi mimi nitatoa namba zangu, sijui utazipataje Mama Murieri, unitafute tushauriane zaidi. Amina, mtumishi wa Mungu, kweli wengi wanajua uzinzi ndio dhambi. Mimi naitwa Happy, niko Geita. Asante kuniunga mkono Happy. Mimi naitwa Victor Ruta kutoka Shinyanga. Dr. Jacob Mutash. Napenda kukupongeza sana kwa mafundisho yako mazuri. Kweli una uwezo mkubwa na kipaji cha aina yake. Asante Bwana Victor Ruta, mzee wa maadili, na kushukuru sana. Endelea kuniombea nisonge mbele. Mungu akubariki sana mzee wetu Victor Ruta. Huyo anasema naitwa mchungaji Peresi Nyancha wa Momba Songwe. Ubarikiwe sana kwa ujumbe mzuri unaotuandaa kwa ajili ya kurithi uzima wa milele. Nakushukuru sana kunitia moyo. Ya mwisho anasema ubarikiwe sana mchungaji na kufuatilia vizuri sana, mafundisho yako ni mazuri. Mimi ni Elibariki Bernard toka Tabora Igunga. Sasa hii ni message ya mwisho, ziko nyingi sana siwezi kuzimaliza. Wengine nitawapa namba yangu ya simu tuendelee kuwasiliana. Nilichotaka kuambia ni kwamba ukitaka kushinda hii dhambi hakuna namna nyingine, ni kumpata Yesu ndani ya moyo wako, ukaishi maisha ya kumcha Mungu, ukaishi maisha ya wokovu. Ndio maana tangu nimeanza mpaka nafikia mwisho hapa sijalaumu mtu yoyote, sijalaumu mtu yoyote. Ninyi ni mashahidi, nilijua mnafanya msichokitaka. Msichokitaka. Ukisoma Warumi ile sura ya 7, sikiliza, uone jinsi wachungaji tulivyo na kazi ya kuwaendea watu na kuwasaidia badala ya kulaumu, kuwalaani. Mimi nadhani kama huna mafundisho bora kunyamaza tu, lakini kama huwezi kumshauri mtu, huwezi kumsaidia mtu, we nyamaza, kwa sababu yupo kwenye ile hali, sio kwamba anataka. Ndio maana Mama Murieri nimesema anipigie baadaye, na nyote nimewaambia mnipigie tuongee, tusaidiane, na mimi nitawapa namba zangu hapa mwishoni. Ushauri ni muhimu sana na mafundisho, mtu apokee wokovu. Kumbuka hii dhambi iko ndani ya moyo, sio tumboni, sio kwenye viungo vyake vya siri kama unavyodhani.
Ni moyoni, inachipuka kutoka moyoni. Tamaa iko moyoni, inalipuka hivi. Uje usome Marko sura ya 7 mstari wa 20 mpaka wa 22. Soma hapo mwenyewe usome. Mimi ninachotaka kukupa hapa ni Warumi sura ya 7. Sasa wewe tafuta Marko sura ya 7 mstari wa 20 mpaka 22. Utakuta kwamba dhambi inatoka moyoni. Kwa hiyo ule moyo upate Yesu, basi ndio dawa. Kiu zote zinatoka huko, zinatupwa mbali. Ziko dhambi nyingi za asili hapa sikuzitaja kwa ajili ya muda, nadhani Jumapili ijayo nitaendelea. Sikiliza Warumi sura ya 7 ule mstari wa 18 mpaka wa 20, nitaruka nisome na wa 24. Najua mnaandika. Warumi sura ya 7 mstari wa 20 mpaka 22. No. 18 mpaka 20, alafu mstari wa 24. Anasema, kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema. Kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Basi jamani, anaendelea, basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi. Kwenye mabano, mnanilaumu bure, si mimi nafsi yangu nitendaye, nilitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Mstari wa 24, ole wangu masikini mimi, ni nani atakaye niokoa na mwili huu wa mauti? Nasema kwa herufi kubwa, ni Yesu. Namba zangu za simu ni 0767 493 793. Narudia 0767 493 793. Na Airtel ni 0784 493 793. Ni mchungaji mwalimu Dr. Jacob Mutash, nachunga kanisa la EAGT Kiloleli hapa Mwanza. Baba Mungu mtakatifu, niko mbele zako na mtazamaji huyu ambaye amekuwa mwaminifu kusikiliza mwanzo mpaka mwisho. Tumefikia hapo, lakini anahitaji msaada wako kwa sababu mimi nimeongea kwa muda mchache kwa ratiba iliyoko hapa, ila wewe endelea kusema naye. Roho Mtakatifu endelea kusema nao, kuwasaidia. Hakuna anayetaka kuishi kwenye hali mbaya ya dhambi ya uzinzi na zinaa. Watu wote wangetaka kuishi maisha mazuri, lakini wako katika kifungo cha dhambi hiyo. Na mimi naomba wafungue wote waliosikia, wote wakafunguliwe. Na kwa kuwa nimewapa namba yangu watapiga, nitawaongoza sala ya toba. Nitakapowaombea rehema, Mungu naomba uwapokee, uwasamehe. Ubarikiwe Mungu wetu kwa kila kazi njema, maana hata mimi nimejifunza mengi. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina.
Ungana nasi hapa Star TV, kipindi cha Amka TumsifuMungu. Tumwimbie pia tujifunze neno la Mungu. Star TV, kituo bora, kutana na Mungu wako. Pia utafahamu shuhuda nyingi za waimbaji wa nyimbo za Injili kutoka ndani na nje ya Tanzania. Ni hapa hapa Star TV kila siku Jumapili. Usikose kutazama kila siku ya Jumapili